Ninafuta maneno ya uovu, ninayafuta kwa jina la Yesu. Hila za ibilisi nazinyamazisha kimya tangu sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ninazinyamazisha kimya kwa damu ya Yesu Kristo. Ninazinyamazisha kimya kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, ninaomba tembea pamoja nasi. Ninaomba Mungu usituache kila hatua katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninaomba mfalme amani, kuingia kwetu na kutoka kwetu si bure, bali kuna jambo ambalo Mungu nalifanya katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu, likadhihirike kwa damu yako takatifu, likadhihirike kwa damu ya Yesu Kristo. Asante Simba wa kabila la Yuda, maana Mungu unakwenda kutenda sawa sawa na mapenzi yako. Yesu Kristo wa Nazareti, wewe ni mwema. Bwana, bariki kwa damu yako. Asante Yesu. Wewe Bwana Yesu, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana Yesu, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe. Haleluya. Kweli ni wewe Masia yawe.
Ni wewe Bwana.
Oh.
Yesu, ni wewe Bwana.
Haleluya, watumishi wa Mungu.
Amen.
Ni muda mwingine tena ambao tunaenda kusifu. Kwa yule ambaye Mungu amekupa afya na uzima, unaweza ukasimama kumsifu Mungu wako, kwa sababu Yesu mwenyewe anashuka katikati ya sifa. Nitawakaribisha praise, naomba tulete.
Hebu piga makofi mengi ya vigeregere kwa Yesu namna hiyo. Twende tukamtukuze Yesu namna hiyo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hey, Yesu, Yesu, Yesu.
Yesu.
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 Hebu piga vigeregere vingi kwa Yesu namna hiyo. Twende namna hiyo. Tembea leo Mwokozi, tembea tukuone.
Tembea leo Mwokozi, tembea tukuone.
Oh, tembea leo Mwokozi, tembea tukuone.
Tembea leo Mwokozi, tembea tukuone.
Kweli tembea leo Mwokozi, tembea tukuone.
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 Oh, tembea leo kwa kanisa, tembea tukuone.
Tembea leo Mwokozi, tembea tukuone.
Kweli tembea leo Mwokozi, tembea tukuone.
Tembea leo Mwokozi, tembea tukuone.
Baba tembea, Yesu tembea, Baba tembea, Yesu tembea, Yesu tembea, Baba tembea, Yesu tembea, Ewe tembea.
Tukuone. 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 Tukuone.
Oh, tembea leo we Baba, tembea tukuone.
Tembea leo Mwokozi, tembea tukuone.
Kweli tembea leo Mwokozi, tembea tukuone.
Tembea leo Mwokozi, tembea tukuone.
Oh, tembea leo we Baba, tembea tukuone.
Tembea leo Mwokozi, tembea tukuone.
Yesu tembea, Baba tembea, Yahweh tembea, Baba tembea, Yesu tembea, kweli tembea, Yahweh tembea, Yesu tembea.
Tukuone. Tukuone.
Hebu pigie Yesu makofi mengi na vigelegele namna hii. Oh, pale Kalvari yote yalikwisha, eh.
Yalikwisha ye.
Pale Kalvari yote yalikwisha.
Oh, pale Kalvari yote yalikwisha ye.
Pale Kalvari yote yalikwisha.
Imba yote, imba yote, imba yote, imba yote, tuimbe yote, tuimbe yote.
Yalikwisha. Yalikwisha. Yalikwisha.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. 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 Amen.
Inua, inua, inua Yesu, inua, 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 inua Yesu, inua, Makofi mengi na vigelegele kwa Yesu.
Inua. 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 Inua.
Hey. Unaweza, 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 hakuna kama wewe, unaweza, unaweza,
Unaweza, unaweza, unaweza, hakuna kama wewe.
Unaweza, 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 hakuna kama wewe, unaweza,
Unaweza, unaweza, unaweza, kama wewe.
Twende namna hiyo. Yeah, unaweza, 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 hakuna kama wewe, unaweza, unaweza, unaweza Yesu.
Unaweza, Unaweza, hakuna kama wewe.
Imba unaweza, unaweza Yesu, unaweza,
Unaweza, hakuna kama wewe.
Yesu unaweza, Baba unaweza, Yawe unaweza,
Unaweza, hakuna kama wewe.
Imba unaweza, unaweza, Baba unaweza,
Unaweza, hakuna kama wewe.
Unaweza, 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 hakuna kama wewe, unaweza.
Unaweza,
Mwimbie Yesu, tuende namna hiyo.
unaweza, hakuna kama wewe.
Unaweza, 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 hakuna kama wewe, unaweza, unaweza, Baba unaweza,
Unaweza, unaweza, unaweza, hakuna kama wewe.
Imba unatosha, unatosha, unatosha,
Unatosha, unatosha, hakuna kama wewe.
Yesu unatosha, unatosha, Baba unatosha,
Unatosha, unatosha, unatosha, hakuna kama wewe.
Unatosha, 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 hakuna kama wewe. Unatosha, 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 hakuna kama wewe. Unatosha, unatosha, Yesu unatosha,
Unatosha, unatosha, unatosha, hakuna kama wewe.
Yesu unatosha, unatosha Yesu, Baba unatosha,
Unatosha, unatosha, hakuna kama wewe.
Piga makofi mengi na vigelegele kwa Yesu. Twende makofi, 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 makofi. Hallelujah!
Amen.
Hallelujah!
Amen.
Hallelujah!
Amen.
Hallelujah!
Amen.
Say, Luwe, luwe, luwe.
Luwe.
Luwe Yesu, luwe.
Luwe.
Luwe, luwe, luwe.
Luwe.
Luwe Yesu, luwe.
Luwe.
Luwe, luwe, luwe.
Luwe.
Luwe Yesu, luwe.
Luwe.
Yesu, Yesu, Yesu.
Yesu.
Yesu, Yesu, Yesu.
Yesu.
Yesu, Yesu, Yesu.
Yesu.
Yesu, Yesu, Yesu.
Yesu.
Yesu, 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 Yesu. Hallelujah! Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Oh, bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera yake
Inua mkono wako juu namna hii. Oh, bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera yake
Ina. Oh, sasa ina. Oh, sasa ina. Inua mikono juu twende nene. Hey, sasa ina. Oh, sasa ina. Hey, sasa ina. Hey, sasa ina. Hey, sasa ina. Hey, sasa ina. Oh, bendera ya ushindi sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa
Inua mikono juu. Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Hey, sasa ina. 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 Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Say Yesu, Yesu, Yesu.
Yesu.
Yesu, Yesu, Yesu.
Yesu.
Yesu, Yesu, Yesu.
Yesu.
Yesu, Yesu, Yesu.
Yesu.
Yesu, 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 Yesu. Amen. Pigie Yesu makofi mengi ya shangwe na vigelegele. Haleluya. Kweli tembea leo we Baba, tembea tukuone.
Tembea leo Mwokozi, tembea tukuone.
Oh, tembea leo Baba yetu, tembea tukuone.
Tembea leo Mwokozi, tembea tukuone.
Oh, tembea leo we Baba, tembea tukuone.
Tembea leo Mwokozi, tembea tukuone.
Baba tembea, Yesu tembea, Baba tembea, Yawe tembea, Yesu tembea, Yesu tembea, Yesu tembea,
Tukuone. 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 Tukuone.
tukuone. Pigie Yesu makofi mengi ya shangwe na vigelegele.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Ninaomba muangalie jirani yako tuone kama ametoa jasho au turudie. Sawa. Kwa sasa hivi tena praise, tutaenda kuimba wimbo wetu mmoja. Kwa wale ambao hawajacheza wakati wa sifa, basi tutawakaribisha kwenye praise. Amina.
Haleluya. Jamani, tunaona mitambo imetusumbua kidogo, kwa hiyo mtatusamehe. Tunaomba kwa wakati huu tunaweza tukasimama kwa ajili ya matoleo. Mtatusamehe kwa hilo, lakini tunaomba utulete DJ.
Huyo huyo tunajivunia, huyo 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 ni Bwana. Huyo ni Bwana, huyo huyo ni Bwana, huyo.
Karibu, karibu kwa ajili ya matoleo. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu uliyeketi mahali pa juu, tazama Bwana, watoto wako tumekusanyika mahali hapa, tunataka kukutolea Bwana ulivyotubariki kati ya vingi. Baba, ukabariki hizi sadaka, ukabariki watoto wako wanaoenda kukutolea, nikiomba na kuamini, amen.
Anabariki, awezesha, yo ni Bwana, mtenda miujiza, huyo ni Bwana, huyo, huyo ni Bwana, huyo, huyo ni Bwana, huyo, huyo ni Bwana, huyo, huyo ni Bwana, huyo ni Bwana, huyo ni Bwana, huyo ni Bwana, huyo ni Bwana. Najua wewe unajivuna, huyo ni Bwana, anabariki ndiye Bwana, huyo ni Bwana, huyo ni Bwana, ni Bwana wa wote, ni Bwana huyo.
Kanisa la Bwana, haleluya. Ni muda huu tena tamwomba Uncle Joel atuombee kwa ajili ya matoleo.
Kanisa la Mungu tusimame. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu, tumeinamisha mioyo yetu kwako, wewe uliye mpaji wa vyote. Watoto wako umetupa neema ya kuingia hemani mwako ili tukuabudu na kukusifu wewe peke yako. Nasi watoto wako hatukuja na mikono mitupu, tumeleta vile vingi ulivyotujalia kuwa navyo ili iwe sadaka kwako ya shukrani, lakini tumeambatanisha na mioyo yetu. Baba, katika jina la Yesu tunaomba ukatubariki sawa sawa na neno lako. Angalia vyanzo vyetu vya mapato, e Bwana, ukavibariki kwavyo katika jina la Yesu Kristo. Lakini pamoja na sadaka hiyo tumeleta maneno tuliyoambatanisha na hiyo sadaka. Tunatamani Bwana, yule aliyerejea mahali hapa asipokuwa na amani ukampe amani tena, na yule aliyejihudhurisha mahali hapa hana uzima, Mungu ukamjalie afya njema. Tunakabidhi familia zetu, Uwalinde, waepushe na kila nguvu za adui shetani. Zaidi ya yote Mungu, sadaka iliyo mbele yako ikatende kazi sawasawa na kusudi lako. Katika jina la Yesu Kristo tunakualika Roho Mtakatifu uendelee kuwa pamoja nasi tena katika ibada inayoendelea ya neno la uzima. Tubariki Bwana sasa na hata milele. Amen.
Amina. Watumishi wa Mungu, ni muda mwingine tena ambao tunaenda kula chakula cha kiroho. Basi tunaomba tunaweza kusimama. Pezi, tunaomba tupe wimbo wa kumkaribisha mwenye neno.
Tuomba tusimame. Fumba macho yako mtumishi wa Mungu anapokwenda kuipandia madhabahu. Toshelevu ni wewe Bwana, kiu yangu ni kuwa nawe. Toshelevu ni wewe Bwana, kiu yangu ni kuwa nawe. Toshelevu,
Toshelevu ni wewe Bwana, kiu yangu ni kuwa nawe. Toshelevu ni wewe Bwana, kiu yangu ni kuwa nawe.
Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Imba hakuna,
Hakuna kama wewe, hakuna
kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Hakuna,
Amen. Hebu tumshukuru Mungu wote, hebu tujiweke mbele za Mungu. Hebu kila mtu aombe kwa Mungu. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, tuko mahali hapa jioni ya leo, tunahitaji kula na kunywa mezani pako. Bwana Yesu, asante kwa wema wako wa pekee. Ubarikiwe Mungu uliyejaa neema na ushindi. Tunakuhitaji Mungu, kaonekane tena katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Hebu mshangilie Mungu kwa makofi na vigelegele. Mshangilie Mungu kwa ajili ya praise team pia. Mungu awabariki sana praise team, mnajitahidi. Mnatakiwa kuongeza bidii lakini zaidi. Haleluya. Ibada ya upako praise team ni ya muhimu sana. Haleluya. Mungu awabariki sana. Ninawasalimia kwa jina la Yesu. Hebu tusalimiane hewani. Unajua nikwambie kitu, yani kuwa mzima ni jambo la kumshukuru Mungu. Kwa sababu wako wengine hawapo, lakini Mungu ametupa neema. Nishukuru pia meza kuu, Mungu awabariki sana. Asante kwa kuwa nimepata kibali cha kusimama mbele yako jioni ya leo. Sijaonekana muda mrefu, tumekuwa na huduma nyingi vijijini. Tunaendelea kutangaza neno la Mungu, watu wamjue Mungu. Tunamshukuru Mungu kwamba tunapotembea tunamuona Mungu, watu wanaokoka, watu wanapona. Tunamrudishia sifa na utukufu Mungu aliye juu. Haleluya. Lakini jioni ya leo niwe na neno linasema kumkumbuka Mungu au kukumbuka ulikotoka. Bwana Yesu asifiwe. Nitaenda kusoma kitabu cha, nitaanza na kitabu cha Luka sura ya 12, sura ya 17 mstari wa 12.
Luka 17 mstari wa 12. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali. Wakapaza sauti wakisema, "E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu." Alipowaona aliwaambia, "Enendeni mkajionyeshe kwa makuhani." Ikawa alipokuwa akienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Tunaweza tukasoma tena kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 tukianzia mstari wa 10, ukianzia hata wa 10, hebu tuanzie mstari wa 11.
Kumbukumbu la Torati 8:11. Jihadharini usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutoshika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yao ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu.
Amen. Nafikiri ukipata nafasi nyumbani utasoma mpaka 20. Bwana Yesu asifiwe. Mungu, nimesimama mbele ya watu wako jioni ya leo, naomba ukanitumie upendavyo kwa jina la Yesu Kristo. Amina. Labda niseme kitu kimoja. Ashukuriwe Mungu aliyesema na mbeba maono kwamba tuwe tunakutana tunafanya ibada. Nataka nikwambie kila jambo linalofanyika kwa mpango wa Mungu, Mungu anajihudhurisha.
Hapa hatuko kwenye jukwaa la siasa, bali tuko kwenye madhabahu ya mtu mwenye shida kukutana na Mungu. Haijalishi anayesimama ni mtu gani, lakini kwa sababu lengo ni kumwabudu Mungu, kwa hiyo Mungu anasimama katikati yetu kuleta majibu ya mtu mwenye uhitaji. Kwa nikuhusie mpendwa, nilikuwa napita hapo nikakuta kiongozi anasema, jamani, muda wa ibada, muda wa ibada, muda wa ibada. Nikakumbuka kumbe kuna watu wanatakiwa kusukumwa kama toroli, bado hawajajitambua na bado hawajakuwa. Mtu aliyekuwa huwa asukumwi, anajisukuma mwenyewe, ila kwa sababu mtu hajatambua, inawezekana ukasimama kwa sababu yuko kiongozi anayekushurutisha, si moyo wako hauko pamoja na Bwana. Lakini nataka nikwambie, wanaomcha Mungu hawasukumwi, wanajisukuma, wanajilinda, wanajitunza, wanakaa vizuri kila wakati, wakitambua ya kwamba wao wanayo safari ya kwenda mbinguni. Haleluya. Tusisukumwe, ujisukume mwenyewe. Kama unaweza ukakumbuka kuvaa nguo yako, basi hata ibada uikumbuke we mwenyewe. Laiti hapa wangekuwa nasema wanagawa 100,000 kwa mtu wa kwanza kufika, nafikiri mlangoni tungegongana. Nakumbuka siku moja NMB walikuwa nagawa sahani na masinia na vijiko. Watu walikuwa nashuka kwenye magari wanaenda kupanga foleni. Lakini nataka nikwambie hapa kuna chemichemi ya kupokea uzima, chemichemi ya kufanikiwa. Hapo unaposikia neno ndio mlango wa wewe kutoka mahali ulipo. Haleluya. Hebu turudi kwenye neno. Biblia inasema Yesu alipokuwa anahubiri alikuja kwa ajili ya watu wenye shida, na walikuweko watu ambao walikuwa na ukoma. Katika taifa la Israeli kulikuwa na magonjwa ambayo yalikuwa yanaonekana kama ni laana au ni najisi. Hata kama una pesa au una namna gani, ukisha kuwa najisi unatengwa na jamii. Hata kusalimiana na mtu hauruhusiwi. Hautakiwi ukae mjini, unatakiwa ukakae porini. Miongoni mwa magonjwa hayo ilikuwa pamoja na ukoma. Siku hizi ukiongelea ukoma watoto hawafahamu. Wangapi wanaofahamu ukoma hapa? Ugonjwa wa ukoma wangapi wanaofahamu? Asante, wengine hatufahamu. Nafikiri ni maandazi. Ukoma ni ugonjwa ambao unashambulia viungo vyote, unashangaa mtu vidole vyote vinakatika. Yaani ni ugonjwa mbaya. Hata ukiwa na sura nzuri, lakini ukiwa na ukoma tayari una shida. Haleluya. Kwa hiyo walikuwepo wanawake 10 ambao walikuwa miongoni mwa watu waliotengwa. Hata chakula walikuwa wapewi, walikuwa wanaishi porini. Kule porini unakuta labda amekuwekea kichungu, unasimama mbali, chungu kinakuwa kama pale. Anayekuletea chakula anafika, anakimimina kwenye chungu chako, alafu anaondoka. Wewe ndio unaenda kuchukua kile chungu, ndio unakaa unaanza kula. Hauruhusiwi kukutana na mtu, maana una ukoma. Hata kama ukoje, hata ndugu, hata kama ulikuwa unapendwa. Kwao walikuwa ni watu ambao wameathirika, wamelaaniwa, ni watu ambao hawana faida duniani. Wao waliokuwa wanasubiri kwa ni kufa tu. Yaani kwenye familia akionekana mwenye ukoma, huo ni mkosi tayari. Hata ndugu wanaanza kukukwepa, maana una ukoma.
Lakini Bwana Yesu alikuja kwa ajili ya wenye ukoma, kwa ajili ya wenye shida, waliokataliwa. Yesu alisema njoni. Waliokataliwa Yesu aliwachukua na kuwahurumia, maana alikuwa ni mtu wa huruma. Ndipo alipopita akawakuta wale wenye ukoma, wakasema Bwana turehemu. Akawaambia nendeni mkajionyeshe kwa makuhani kwamba mmetakasika. Kwanza hakuwaombea, akasema nendeni mkajionyeshe. Kwa pamoja na kwamba wana ukoma, walichukua hatua, wakaenda kujionyesha kwa makuhani. Kuhani alipowaona akaona hawa wanastahili kurudi mjini, sio wa kukaa porini tena, ni wa kukaa mjini. Haleluya. Kwa wakaondolewa, wakaungana na familia zao. Kama mtu alikuwa na mume akarudi kwa mume wake. Kama mtu alikuwa mlevi akarudi kwenye ulevi. Lakini akatokea mmoja ambaye alikuwa ni Msamaria. Wale tisa walikuwa ni Wayahudi, wana wa ahadi, lakini akatokea mmoja ambaye ni Msamaria, akaenda kuanguka miguuni pa Yesu, akamshukuru Yesu, asante kwa kumeniponya. Mimi nilikuwa sistahili, nilitengwa na jamii, lakini Bwana umeniponya. Yesu akasema wale tisa wako wapi? Amekuja huyu Msamaria, mtu ambaye hajatoka kwenye uzao wa ahadi. Msamaria ni watu ambao walichanganya, labda tuseme Afrikasi, baba Myahudi, mama labda ni Myunani, au baba ni Myunani, baba labda ni kabila lingine. Kwao ni watu ambao hawakuwa Wayahudi pure, ndiye aliyorudi, lakini Wayahudi pure hawakurudi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati, anasema mtakapokula na kushiba msimsahau Mungu. Katika maisha ya wanadamu, watu wengi katika maisha yetu tunasahau yupo mtu aliyetusababishia tufike, ila tunaangalia ya mbele. Ukitaka ufuatilie kwenye maisha ya watu wengi hivi, jiulize, kwa nini uko mzima mpaka leo? Je, waliokufa wametenda dhambi? Kwa nini wewe umeolewa? Umejiuliza kwa nini wewe haujaumwa? Kwa nini wewe sio kipofu? Kwa nini wewe sio mlemavu? Ni kwa sababu Mungu amekupendelea. Kwa katika maisha yako unapaswa kumkumbuka Mungu katika mambo yako yote. Pasipo Mungu hauwezi kufika popote. Ni kwa neema ya Mungu, na ndio maana upo mpaka leo. Usije ukainua mabega ukajiona ya kwamba unafaa. Nataka nikwambie, ni kwa msaada wa Mungu umefika hapo. Unatembea kwenye magari kila wakati, ni kwa msaada wa Mungu uko mpaka leo mzima. Waliokufa walikuwa na mipango mizuri tu, ila Mungu amekupendelea. Kwa hiyo usisahau kumcha Bwana, usijisahau mtu wa Mungu. Katika maisha ulionayo unamhitaji Mungu siku zote. Acha kuinua mabega, acha kiburi, acha kuleta vurugu. Nataka nikwambie, ni kwa msaada wa Mungu ndio maana upo. Haleluya. Binti, hata kama na sura nzuri, ni Mungu aliyefanya kazi ya ziada kukupa sura nzuri. Sio sababu ya kufanya biashara na mwili wako, sio kugeuza maandazi mwili wako, sio kugeuza kama mradi wa kutumia pesa. Hapana, hilo ni kufuru. Lakini Mungu alikuumba kwa utukufu wake yeye, sio sababu ya kuinua mabega na kuonya kwa jina la Bwana. Haleluya. Lazima mkumbuke. Anasema kumbuka. Watu wengi akiwa na shida, machozi yanatoka pamoja na damu, kamasi zinatoka, Lakini ni wepesi wa kusahau. Umejisahau mpendwa. Juzi umetoka kuumwa, uliongea maneno mengi, Mungu akiniponya nitafanya 1 2 3, lakini Mungu kwa huruma akakuponya. Umemweka Mungu begani, unaendelea na mambo yako. Nataka nikwambie bado kuna siku mbele utashindwa mlango kupitia. Tengeneza mahusiano yako vizuri na Mungu ili unapoishi uwe na uhakika na Mungu unayemtumikia. Haleluya. Nataka nikwambie mpendwa, kumbuka ulikotoka. Hata hapa kuna mwingine alipokuja anakuja ofisini hapa, mikono ilikuwa nyuma. Anasema hata ukinipa kazi ya kufagia niko tayari. Lakini unaweza kukuta saizi anainuka na pishana na viongozi wake. Anajiona na haki. Lakini amesahau wakati anakuja alikuwa yaani ataona baba nisaidie, nisaidie kwa lolote. Nataka nikwambie, ukipata nafasi itumie vizuri, acha kuchezea nafasi. Wako watu hawajapata nafasi ulionayo. Nataka nikwambie, katika maisha yako yote Mungu awe namba moja. Hatungekuwa bilionea. Ubilionea bila Mungu ni 0 + 0. Hatungekuwa mrembo. Urembo bila Mungu, Mungu akikadisha nukta tu unaweza ukashangaa, unaanza kuvua nguo mbele za watu, kichaa kimekupata. Maana anayesababisha uonekane mzuri ni Mungu aliyekuumba, sio akili zako na sio sura yako. Nataka nikwambie, hatungekuweje, anayeondoa laana na mikosi ni Mungu peke yake. Usiinue mabega. Kuna watu wanaamka asubuhi hata kuomba haombi, ye ni kulala na kuamka. Kiburi kimejaa, kukosana na watu. Mungu anakutazama, na kuna siku Mungu akiamua ageuze uso utapata shida. Mungu ni wa rehema. Unafanya mabaya anakuvumilia tu, anakuona, nafikiri labda siku hiyo utabadilika. Wengine hata wazazi wanawaonya hamusikii. Nataka nikuonye kama mtumishi wa Mungu, acha kufanya mambo yasiyofaa mbele za Mungu, utahukumiwa wewe, maana Mungu anakuona. Hata unafanya uzinzi, Mungu anakuona. Unaenda kulewa, Mungu anakuona. Unafanya mabaya, Mungu anakuona. Unaiba, Mungu anakuona. Lakini kuna siku ambayo ataamua afungue mdomo, ndipo utakapojua unayofanya sio mazuri. Watu wengi tuna siri. Mungu anakuona. Damu ya Yesu ilimwagika msalabani kwa ajili ya wenye shida. Mpendwa, nataka nikwambie, kumbuka ulikotoka. Kumbuka ulikotoka. Kwa nini uko hai mpaka leo? Kwa nini umefanikiwa? Kwa nini wewe unatembea na miguu yote? Kwa nini wengine ni walemavu, wewe sio mlemavu? Kwa nini wewe sio kipofu? Kwa nini wewe hauli makopo? Kwa nini wewe unaishi? Kwa nini wewe una watoto? Kwa nini wewe una mafanikio? Kwa nini wewe una kazi wengine hawana? Kwa nini? Kwa sababu ni Mungu aliyekupendelea tu, sio kwa sababu una akili. Kwa hiyo nafasi uliyoipata, hebu mshukuru Mungu, mkumbuke Mungu, acha kuinua mabega na kujiona unafaa. Hapana, anayesababisha uwepo na anayekufanikisha katika mambo yako ni Mungu peke yake. Hivyo unapaswa kunyenyekea na kushuka. Acha kuleta kiburi, acha kubeza maneno ya Mungu, utahukumiwa bila kutambua. Haleluya. Hebu jiulize, mliosoma shule pamoja wako wangapi? Wewe kwa nini upo? Wanaokota makopo na wenyewe walikuwa wanatamani waishi kama wewe. Wanaotembelea makalio na walitamani wawe kama wewe. Wewe hata kupiga makofi hautaki. Makanisa yamejaa, wewe hata kuabudu hautaki. Umeumbweje wewe? Ni mtu wa namna gani wewe? Hivi sasa hivi kweli kama mtu hasali, wakati makanisa yamejaa, wasema hao wanapenda hela. Asante, wanapenda hela. We hela unapeleka wapi?
Hela zenyewe unazo? Maana tu tunafika tunaambizana ukweli. Nataka niwaambie vijana, hii dunia imechoka. Na Mungu unayofanya yote anayaona. Unapoenda kuagiza komoni anakuona. Anakulinda na barabarani umelewa, unapepesuka, lakini bado anakulinda. Anasema labda kesho atabadilika, lakini wewe ndio unaongeza majeshi na kujiona wewe ni mjuaji. Nataka nikwambie hakuna mjuaji chini ya jua hili, anayejua ni Mungu peke yake. Mungu akiamua kuondoa ulinzi haupo. Unaharibu watoto tunaongea nao. Mimi unajifanya wewe ndio unajua kuongea. Haya, sawa, unajua kuongea, lakini mshahara wa dhambi ni mauti. Kila jambo litalipwa. Mnadanganyana hapa wapendwa, wengine mnatongozana. Nataka nikwambie hakuna jambo utakalofanya usipate mshahara. Hata siri ulizonazo ukweli ndugu hawajui, lakini Mungu anajua ya kwamba wewe ni muharibifu na mtoto wa laana. Unachotakiwa ni kubadilisha maisha yako. Toka umeanza kufanya haujapata majibu. Injili inahubiriwa, unacheza, lakini moyo wako hauko kwa Bwana. Umeweka kama jukwaa la siasa. Nataka nikwambie Mungu yuko kazini, anakutambua, anakuona ya kwamba wewe ni muharibifu wa watoto watu, wewe ni muharibifu, umekosea njia. Rudi kwa Bwana, rudi kwa Bwana, rudi kwa Bwana, jiponye nafsi yako. Dunia imechoka na dunia hauiwezi. Juzi nilikuwa naangalia kwenye mtandao nikakuta wazungu, mnaosema wazungu, mnaiga sana ya wazungu. Ya wazungu yameharibika, madishi yameyumba wazungu nyie. Hata haya maswala ya wanawake kuona yametoka kwa wazungu, kwetu hayakuwepo. Mashoga kwetu hatukujua. Tunaiga vitu vingine bila kutambua. Juzi nikawa naona kwenye mtandao wametengeneza limundori liko la Kiafrika ukitaka, la Kihindi. Kwa hiyo wanaume hawaoi wanawake, wanaoa limundori. Sasa ni wakati Bwana anakwenda kukomesha kizazi kilichojaa laana. Kwa hiyo nataka nikwambie mpendwa, jiponye nafsi yako, jiweke sawa kwa Bwana. Muda wowote kanisa linatwaliwa, hata kama unaingia kwa kubeza. Nataka nikwambie Yesu yuko mlangoni, anakuja kuchukua wateule waliojisafisha, waliojitakasa, wanaomsubiria Bwana. Yeye atakuja kuchukua kanisa, utabaki peke yako kufumba na kufumbua. Kanisa linatwaliwa mpendwa, utaendelea kucheza, lakini kanisa linaondolewa. Yesu anakuja, Yesu yuko mlangoni mpendwa. Jiponye nafsi yako, jitakase, jitakase. Yesu yuko mlangoni. Unayoyafanya Mungu anaona. Kufumba na kufumbua, tunaenda mbinguni. Yesu anakuja mawinguni. Acha watu wafanye wajisahau, maana wamejisahau, wamepitiliza. Kila siku anafanya mabaya, lakini neno inasema utakapokula na kushiba usimsahau Bwana. Unapofanikiwa ndio muda wa kumtafuta Mungu aliyesababisha ufanikiwe. Ashukuriwe Mungu kwa ajili ya mtumishi aliyekumbuka kuweka madhabahu, aliyekumbuka kwamba aliyenifikisha hapa ni Mungu, ameweka madhabahu, na madhabahu inanena neno la Bwana. Kwa hiyo nataka nikwambie mpendwa, Mungu akikuinua umkumbuke aliyekuinua. Kama umemaliza miezi 6 hujaugua, nenda katoe hata sadaka kwa Bwana aliyekuponya. Kama unatembea kwenye magari wenzio wanakufa wewe hujafa, hebu katoe shukrani kwa Mungu wako aliyekufanyia. Haleluya. Maana watu yani pale dereva yuko macho, hakuna cha macho, ni kwa msaada wa Mungu. Hata madaktari bingwa wanakufa, hata maprofesa wanakufa. Na ndio maana ukienda, siku moja nienda kufanya huduma ya Muhimbili kwenye wodi ya vichaa, mgonjwa ambaye aliniita nikafikiri ni mzima kuliko mimi, ana sura nzuri, Ni msomi, anaongea kimombo, lakini dishi limeyumba. Kwa nataka nikwambie, muda wowote dishi linaweza likayumba ukapoteza mwelekeo. Unaishi kwa msaada wa Mungu, sio kwa sababu una akili, sio kwa sababu una pesa, sio kwa sababu una sura nzuri, ni kwa msaada wa Mungu. Endelea kuabudu Mungu, anayekuwezesha ni Mungu tu, sio kwa akili zako wewe. Acha kujiinua, acha kuleta mashida. Mungu akubariki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ubarikiwe. Nataka nikwambie, siku zote tunaishi kwa mpango wa Mungu. Lai tungefunuliwa na vile watu wanavyokuwinda, maadui wanavyoshambulia maisha yako, Mungu anavyopigana kukutetea. Watu wamechukua na nyayo zako bila kujua. Watoto wako wanaenda shuleni wanapona, kila maeneo unatembea unapona, umeenda hospitali umepona. Wakati ulitaka kurudi maiti kwenye jeneza, Mungu amepigana upande wako. Acha kuinua kiburi, rudi mikononi mwa Bwana, ukatubu, acha dhambi, acha ulevi, acha kujua unafaa. Unaishi kwa msaada wa Mungu wewe. I say, mabaya yanapenda. Watu wanapenda mabaya kuliko mema. Juzi nilikuwa nafanya huduma Chunya. Kulikuwa na fuso moja. Dereva amelewa yuko mbwi. Na waliopanda na wale wako mbwi. Yuko na wanawake umomo. Wameenda wakupika mbali wakapiga mweleka. Wengine wamekatwa vidole, wengine wamefia pale pale. Lakini dereva kwa sababu alikuwa ni agent hajafa. Bado kesho atabeba wengine akawapeleke kuzimu. Kwa mpendwa, mtangulize Mungu, acha kuishi kwa kubahatisha wewe kila wakati. Hatunapoamuka, hata kama hujui, mwambie Mungu nitangulie, umshukuru Mungu. Mungu atangulie kwenye njia zako. Mungu atakulinda, Mungu atakuponya, atakuepusha na mabaya. Yaani watu wa ajabu. Wengine hata ibada hapa wanachukia. Yaani na huyu tunaenda tu basi kwa sababu ni mkurugenzi. Na ndio maana akiwapa mkurugenzi idadi inaongezeka. Asipokuwepo idadi inapungua. Wewe una sanamu. Sanamu yako ni mkurugenzi. Wanaomcha Mungu hawamuogopi mkurugenzi, wanamuogopa Mungu. Nataka nikwambie, naye mkurugenzi ana mraba wake. Simama kwenye mraba wako, acha dhambi, acha mabaya, acha dhambi, nyenyekea chini ya mkono wa Bwana. Mungu akuinue. Mungu akubariki. Binti jiponye, mama jiponye. Maneno mengi hayafai. Mkumbuke Mungu. Fanya kazi ya Mungu. Mtumikie Mungu. Dunia imechoka. Laiti ungepata neema ukatambua. Hebu piga magoti. Omba kwa ajili ya taifa la Tanzania. Ombea watoto wako. Ombea kizazi. Dunia imechoka. Bahati mbaya unaona mabaya tu. Uko kwenye mambo ya mabaya tu. Simu yako imejaa picha za ngono, hazijajaa maneno ya Mungu. Mambo yako ni mangono, mambo yako ni mabaya tu. Hata mambo yanayotendeka duniani hauyaoni, hata Mungu haumuoni. Umejaa ushabiki. Kwa Mungu hatuendi kwa ushabiki, tunaenda kwa utakatifu. Lazima ujikane, lazima ukatae mabaya, lazima umfuate Bwana. Mungu aingie ndani ya moyo wako. Mungu akubariki. Tusimame. Robo shakarabosha. Riabo sambarabosha. Hebu funika macho. Jioni ya leo ninakukumbusha kwamba unaishi kwa sababu Mungu amesema uishi. Inawezekana umekoswa mara nyingi kwenye ajali, kwenye magonjwa, kwenye nyoka, vitu mbalimbali. Ni kwa msaada wa Mungu. Na bahati mbaya moyo wako bado haujamjua Mungu. Lakini jioni ya leo ninakuhusia kama mtumishi wa Bwana niliyesimama mbele yako sasa. Kama uko mbele yetu ambaye unasema mchungaji, naomba uniombee, unaweza ukanyosha mkono niombe kwa ajili yako. Riko sakarabosha. Nyosha mkono niombe kwa ajili yako. Watu tumejisahau. Dunia inapita tu. Dunia inapita. Dunia inapita mpendwa.
Naomba niwawekee mikono walionyosha mikono. Na funye mnakumbuka kwamba yuko Mungu. Unaweza ukaja mbele niweke mikono juu yako. Sogea nikuwekee mkono. Rabo shaka rabo shika. Rina masamba rabosha. Sogea mbele binti hapo. Karibo saka rabo shika. Rabo samba rabosha. Simama tu, simama, simama tu. Rabo shaka rabo shalabi. Dunia imechoka. Hapa nilifikiri watu wengi wataomba toba, maana wengi wana kiburi. Ninachotaka nikwambie, usijihesabie haki. Kuna maeneo mengi umemkosea Mungu. Kama unajiona una hatia, pita mbele. Tuombe rehema kwa Mungu. Rabo shaka rabo shaika. Rika saka rabo sha. Unaogopa watu, watu hawatakusaidia. Maana atakufa hautawaogopa watu. Na kufa unakufa peke yako. Na maisha unaishi peke yako. Na hakuna anayeweza kupokea mzigo ulionao. Jioni ya leo yuko Yesu hapa. Tengeneza mambo yako na Bwana. Acha kuwaogopa watu wewe. Riko sika. Narudi, narudi kutoka mbali. Sasa unikaribishe Bwana. Nimetembelea. Nimetembelea. Endeni kuimba rabo shakaraba. Mliopita mbele, hebu nifuatishe maneno. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako, naomba unirehemu. Kuna maeneo mengi nimekukosea, naomba unisamehe tu, nipe kuanza upya. Moyo wangu uambatane na wewe siku zote za maisha yangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Moyo wangu uambatane na wewe siku zote za maisha yangu. Asante kwa kunisamehe. Funika macho. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, riabo sambarabosha, namleta kijana mikononi mwako, amekuja kutengeneza na wewe Bwana. Bwana ukamrehemu, Bwana ukamsaidie tu, ukamtendee mema, ukamjibu, ukamtetee, mponye kila anakopita. We Mungu tangulie mbele. Neema yako Bwana ikamfunike, kila roho ya adui ondoke kabisa. Bwana simama katikati yake, maisha yake yapate kibali kwako, katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, namleta kijana mikononi mwako, kampe neema Mungu. Amekuja kutengeneza nawe Bwana. Mungu kamwezeshe, ingia ndani ya moyo wake, mpe kubadilika tena, mpe kukujua Mungu. Moyo wako ambatane na wewe kila anakopita. Bwana umtangulie, Bwana ukampe neema ya kusonga mbele katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa kijana huyo, namsogeza mbele yako, guse, mponye roho ya hofu iliyojaa ndani ikasababishe kufanikiwa. Bwana ukamtumie tena, kampe neema ya ushindi katika jina la Yesu Kristo. Rika sakarabosha raina masamba raboshika, ninaachilia moto lao, kila roho ya adui toka pepo, toka, toka, toka nje, toka, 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 toka kwa Yesu. Kila nguvu ya mateso na kuangamiza kwa Kristo. Rabobo samba rabosha raina masamba raboshika rabobo samba raboshika, ninaachilia moto lao, naachilia moto, toka pepo, toka nje, toka kwa Yesu. Kila nguvu ya adui na iangamiza kwa Yesu. Mapepo majini, maroho mabaya yote yashinde. Mkono wako Bwana usimame katikati yake, neema yako Bwana ikamfunike. Roho za ushirikina toka, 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 toka! Naachilia moto lao, moto, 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 toka, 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 toka pepo, toka nje, toka, toka, na kwa Mungu toka, toka katika Yesu. Kila roho ya adui naiangamiza kwa moto, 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 moto kwa Yesu. Toka, toka pepo, toka, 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 toka nje, toka, toka, toka katika jina la Yesu Kristo, toka, toka, ninakuangamiza kwa Yesu. Tomba na ibada. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, kila nguvu ya adui ishindwe kabisa. Bwana ukamlinde na kumponya mtu huyo katika Yesu Kristo. Amina. Amina. Mungu awabariki. Kama wako wagonjwa na wenye shida, unaweza ukapita niombe kwa ajili yako. Kama uko mgonjwa na mwenye shida, ni muda mzuri wa kuomba. Njoo mbele, pita hapa. Rabo shakala. Njoo huko, mpita hapa wagonjwa. Pita hapa. Yesu anaweza. Tulipokuwa Chunya, simama. Tulipokuwa Chunya kuna nani Sumbawanga, kuna mtu mmoja alikuwa anatumilia magongo. Tulipolitia jina la Bwana, saa hiyo hiyo mpaka saizi anatembea ni mzima. Kwa hata hapa Mungu yupo. Mungu yuko hapa. Kama una shida, Yesu atakutokea mahali hapa jioni ya leo. Raina masamba rabosha. Rabo, toka, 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 toka. Na achilia moto, moto lao, toka, toka pepo, toka, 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 toka nje. Na achilia moto, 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 na achilia moto lao, toka, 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 toka nje, toka. Ninakuangamiza kwa moto, na kuangamiza kwa moto. Roho za uchawi, roho za ushirikina zishindwe kabisa katika Yesu Kristo. Rabobo samba rabosha, raina masamba rabosha labi, rabobo samba rabosha, katika jina la Yesu Kristo. Bwana ukamguse mtu huyo. Ninatamka uponyaji, natamka uzima, kila nguvu ya adui iondoke kabisa. Mapepo, majini, maroho mabaya nasambaratisha kabisa kwa jina Yesu. Bwana ukamguse, ukamponye. Neema yako Bwana ikamfunike katika Yesu. Kila roho ya adui, kila nguvu ya magonjwa, roho za uchawi, roho za magonjwa kila nasambaratisha kabisa. Ninatamka uzima kwake kwa Yesu Kristo. Amen. Rabobo samba rabosha, raina masamba rabosha labi, raina masamba rabosha, rabo moto, toka, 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 toka pepo, toka nje, toka, toka, ninakuangamiza kwa moto. Atoka, toka, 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 toka nje, toka, toka pepo, toka, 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 toka nje, toka kwa jina Yesu. Kila roho ya adui ishindwe katika Yesu Kristo. Baba, asante kwa mtumishi wako. Mtu huyu anakutumikia wewe, anahitaji msaada kwako. Kumbuke kwamba vile anavyokutumikia Bwana, ukamtembelee, ukamguse. Kila roho ya adui inayomfuatilia mwachie kabisa. Bwana ukamguse na kumponya. Neema yako Mungu ikamfunike. Kila nguvu za giza, roho za ushirikina, roho za uchawi zishindwe kabisa. Neema yako Bwana imfunike, ukaiponye na nyumba yake sasa. Natamka uponyaji, natamka uzima katika jina la Yesu. Amen. Simama watu wote, naenda kuomba maombi ya mwisho. Inua mikono yako juu, kila mtu. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, asante kwa ajili ya watu wa Bwana, ninawabariki na wasogeza mbele yako Bwana, waguse na kuwaponya. Asante kwa ajili ya mkurugenzi na kabineti yake yote. Asante kwa kila mmoja aliyofika mahali hapa Bwana, uwaponye watu na kuwabariki. Neema yako Mungu iwafunike, ziponye na familia zao, na ileta na kampuni ya Raphael Group.
Bwana ukaiponye, ukafungue milango, wafanikiwe zaidi na zaidi katika jina lako Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Asante, karibu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.